Katika mazingira gani mtu asipopokea namba ngeni tunaweza tukakaa tukamwelewa?
Mimi nasema kwamba itategemea, labda kama uko kwenye mkutano unaweza usipokee simu.
Ndio. Ndio.
Unafanya shughuli fulani unaweza usipokee simu, na baadaye unaweza ukamtafuta yule mtu.
Ndio.
Lakini pia inategemea kazi tunazozifanya, tunatofautiana. Wengine wanategemea kwamba wapate dili mbalimbali, watu wanawapigia, wanarecommend fulani atakufanyia kazi, fulani atakufanyia kazi. Kwa hiyo lazima upokee. Tusiogope matapeli, ila sisi tuongeze ujanja wa kukabiliana nao.
Mhm.
Na huko tunakoenda, kadri tunavyoendelea, teknolojia inavyokuwa, mambo ambayo yanatokea kwenye dunia za huko mbele yatakuja hapa, kwamba mtu anaweza akakupigia na akajua kabisa huko sehemu fulani na akaweza kukutrack na akafanya chochote anacho.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuongeze tu ujanja wa kudili na hao watu, lakini cha msingi ni kwamba fursa zinatokea kupitia simu hizo hizo ambazo tuna ngeni ambazo tunazipokea.
Ngeni.
Sababu nyingi sana ambazo wamesema ndugu, naweza ikawa kazi, mtu amepata ajali, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi usiogope kuipokea ile namba, lakini hakikisha kwamba usitume pesa kwa mtu ambaye humfahamu.
Mhm.
Hakikisha kwamba mtu unayeongea naye umeshamtambua kabisa kwamba huyu ni fulani, namjua, ndo uweze kufanya kitu chochote ambacho anakuambia. Lakini kingine ambacho tunatakiwa tukijue, mtu akiwa na namba kadhaa, kuna vijana ambao wanabadilisha namba kila wakati.
Mm.
Leo amekupigia na namba hii, ni kweli ni rafiki yako, ni ndugu yako, kesho yake amebadilisha tena laini nyingine. Itabidi sasa uwaambie, umshauri kabisa kwamba next time ukibadilisha tena laini nyingine sitokupokelea. Naona. Na pia na watu wengine ambao wametumia namba ambazo hazijasajiliwa kwa majina yao, hiyo nayo ni shida nyingine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi hata mtu akiniambia naomba msaada, sio nitumie pesa kiasi, nikiangalia kwamba namba haijasajiliwa kwa jina lake, namuuliza mara mbili mbili.
Ndio.
Kwa hiyo jina itakalotokea ni hili, kwa nini hujasajili kwa jina lako, kwa kitambulisho chako? Vitu kama hivyo lazima tuwe makini navyo.
Azam TV, burudani kwa wote.